Anauliza hivi swali, tuna wanasihi vipi vijana wenye joto katika hii sehemu, katika vijiji vyetu? Nasaha yetu vijana, pindi mtakapoona malumbano na maripuano baina ya mashehe, watafuteni mashehe wakubwa kiumri kwanza, kwa sababu mashehe wadogo kiumri kidogo na ujana, zile joto za ujana zinakuwa zinawalipua, analipuka. Lakini mume watafuta wale mashehe vigogo, wale wakubwa wakubwa, mnawasikiza, mnatazama wingi wao, wengi wanasemaje. Mkiona unakaa kimya na nyinyi kaeni kimya. Hivyo ndio kisa amenaswi Sheikh Suleiman Ruhaili hafidhahullah, akasema panapokuwa fitna watafuteni washehe wazee kiumri, mara nyingi hawa ni muhimu sana. Akatoa dalili nzuri nyingi, miongoni mwazo akasema wakati palitokea fitna Mtume kufa sallallahu alaihi wasallam, zilikuwepo kundi mbili. Kundi la Umar amesimama kidete kabisa, akasema man qala anna Muhammadan mata, atakayesubutu kusema kama Muhammad amekufa, darabtu unuqahu bisayfi hadha, nitakata kichwa chake kwa upanga wangu, fa innahu munafiq, ni munafiq. Sasa Umar ni aje? Anasema Umar, Mtume ajafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kama jinsi Musa aliendaga siku 40 akarudi, atarudi na yeye. Yani Umar ni yale mapenzi makubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimfanya sioni haki. Kuna wakati mapenzi yanapofoa, alhubbu yu'mi, wanasema mapenzi yanapofoa sheikh. Kuna wakati mtu anaweza kwenda kumchumbia mwanamke, watu wote wakamwambia ndugu yangu, huyu mwanamke unamjua, lakini unaona Waswahili mpaka anaficha na uchumba. Wote wanamnasihi bana, huyu hautaweza hapa, utafua dafu. Asema wengine, oh, hamna mapenzi, mimi ndio niko dume la mapenzi. Kisha aenda kuoa, yamtokea puani. Mwanzo alikuwa anaona kama yani haoni mapenzi, mapenzi yalimpofoa. Hubbuka lishay yu'mi wa yusammim, anasema Waarabu, kupenda kwako kitu kinaweza kikakufikia hatua kikakufanya ukawa kipofu au ukawa kiziwi. Kwa hiyo Umar akasema atakayesubutu kusema kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa, mimi nakata kichwa. Kikundi kikubwa cha vijana kikawa upande wa Umar. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi matamanio yao hawataki mtume afe, si ndio hivyo? Wanataka tu mtume abakie. Lakini wazee walikuwa na busara. Kama tazama mtume, kama mtume ashakufa, wakabakia sawa pembeni. Umar anasema atakata kichwa, na mzee atamkata kichwa. Wazee wakamwacha, hawamsemishi kitu, wakampa macho. Umar abaki atizama. Kundi likubwa liko nyuma yake la vijana. Tizama nani? Kazi katika akasema. Wazee tunajikanisha kimoko na hikma. Abu Bakar alipokuja kaona watu wako kundi mbili. Akatazama, hakumili kwenye kundi hata moja. Na hili ni tatizo ambalo liko hata hapa nyumbani. Watu tunamili kwenye makundi. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaingia mpaka chumbani, akaenda akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungua uso, akaona Mtume amekufa kweli, akambusu. Na hii ni dalili ya kujuzu kumbusu maiti. Akawa ametoka akarudi pale kwenye yale makundi mawili. Na hii ni nasaha kwangu na kwa watu wote. Wallahi, kuna wakati wakutana watu wako makundi, usisubutu kuingia kwenye kundi hata limoja. Wallahi, kuwa kati kwa kati wanasihi watu. Na wale maswahaba walikuwa kati kwa kati wakati wa fitna ya kina Aisha na kina Ali ya kina Muawiya, wale ndio mwisho ilikutanika kama wao walikuwa kwenye haki. Abu Bakar hakuwa kwenye kundi la Umar. Tena Umar ni kipenzi chake, sheikh, rafiki yake wa karibu. Hakuwa upande wa Umar, hakuwa hata upande wa wazee. Alimwambia Umar, acha niseme. Umar anakataa, Bakar asema niache niseme. Anamwambia uskut, kaa kimya niseme. Umar hataki Abubakar aseme. Tena Umar anamheshimu Abubakar ukweli wa kumheshimu, lakini kwenye fitna al-uqulu tadhhab, chama cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Fitna ikitokeaga akili zinaendaga. Mtu mwenye busara na akili na elimu anafanya majanga, mnashangaa. Na huyu naye unashangaa Sheikh, hiyo ni fitna. Abubakar Siddiq akamwacha Umar, akaanza kusema, jamani, ambaye alikuwa anamuabudu Muhammad, Muhammad amekufa. Umar anamsikia Abubakar anasema amekufa, na yeye ndiye mtu atasema alikufa na uwa. Anamtazama Abubakar, yani anasikia ana Anatetemeka kwa hasira. Kisha Abubakar anaendelea anasema, lakini mwenye mwabudu Allah, Allah yupo. Kisha akasoma zile aya dalili, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Mtume ametanguliwa na mitume wengine, hivi akifa ndio mnataka kuacha dini yenu? Hii kufa mtume ni kawaida. Umar asikia hizi aya anatepeta. Umar anaanguka chini analia, anasema wallahi, kana kwamba hizo aya ni aya zipo alikuwa anasoma kila siku, eti kana kwamba hizo aya ndio mara kwanza zinashushwa. Akatulia. Hapa pako faida. Abu Bakar alikuwa ni mkubwa kiumri kuliko Umar, na wazee wengi walikuwa upande wa kinyume na Umar, wao ndio wakaongoza katika hii fitna, watu wakawa kwenye haki. Kwa hiyo al-akabir, wakubwa wakubwa zetu. Tulikuwa sijamuona Baazizi, si Baazizi tunamwona yeye aje.
Swali la pili.
Umeuliza swali mbili wewe?
La kwanza nafikiri.
Ah, basi hapo kwa sawa wengine. Naam.